Nam, ahlan wa sahlan wa marhaban biki mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu bukheri wa afya, lakini kama afya yako imeyumba, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kupe ahueni na kusalima na nakukaribisha katika taarifa ya habari usiku wa hii leo. Miongoni mwa habari tulizonazo usiku huu ni pamoja na Wizara ya Mifugo na Uvuvi yashauriwa kuanzisha mamlaka maalumu ya udhibiti uvuvi haramu ndani ya Ziwa Victoria. Mtazamaji, kwa hayo na mengine mengi, na kusihi ungane nami hadi tamati. Na barabara kabisa, mtazamaji, unaweza kufuatilia matangazo yetu kwa kupitia Facebook na YouTube kwa kuandika neno habari Star TV. Jina langu ni Abdullah Uthman, karibu tuwe sote. Na barabara kabisa mtazamaji, mchezo kwa utunzi wa tuanze na habari za kitaifa. Tuanzie huko jijini Dar es Salaam. Waziri wa Maendeleo Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Daktari Dorothy Gwajima amesema ili kukabiliana na changamoto ya ukatili katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo ngazi ya familia, serikali inatekeleza programu za kuwawezesha wanawake, watoto na makundi maalum kiuchumi na kijamii ili kuweza kuwakomboa kutokana na changamoto hiyo. Adam Lohomwa ana taarifa zaidi.
Waziri Gwajima ametoa ujumbe huo jijini Dar es Salaam wakati akiongea na waandishi wa habari kuhusu mipango na utekelezaji wa majukumu ya wizara hiyo kwa kipindi cha pili cha serikali ya awamu ya sita, ambapo amesema miongoni mwa sababu zinazosababisha ukatili ni migogoro ya kiuchumi. Hivyo serikali imedhamiria kuwawezesha wanawake, watoto na makundi maalum kiuchumi na kijamii.
Tunataka watu wakae kwenye vikundi. Kwenye vikundi wakikaa, watu wanawaza tu nikifika pale kwenye kikundi tayari napata hela. Hela zinafuata baada ya kuwa kwenye kikundi, ukapata taarifa, ukapata elimu, ukapata mafunzo, mkabadilishana uzoefu. Ukishatoka pale, ile elimu inakuambia na mtandao wa fursa zote.
Aidha, amesisitiza kuwa ni muhimu kuweka nguvu eneo la malezi na makuzi ya mtoto ili kuandaa jamii yenye maadili mema, huku akiwataka wazazi wote wawili kushirikiana katika kuwalea watoto ili wafikie utimilifu ukiwemo wa kimwili na kihisia.
Kwa hiyo ninaomba tuwekeze kwenye malezi na makuzi. Neno nilitumia bondi. Tuna bondi vipi na watoto? Akikerwa sana atakwambia mabaya na mazuri utamwambia. Tunaenda nao misikitini, tunaenda nao makanisani lini? Wakirudi nyumbani tunasali nao. Haya ni mambo ya malezi na makuzi. Wako watoto ambao wana tabia ngumu na wako watoto ambao wamezaliwa wana shida ya afya ya akili. Unapoona changamoto kama hizo, mtoto akusikilizi, akuelewi, mtoto ni mtukutu, unarudi sasa kwenda kutafuta huduma za kitaalamu kupitia maafisa ustawi wa jamii.
Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. John Jingu amesema wanaendelea kutekeleza programu mbalimbali za kuiwezesha jamii pamoja na programu ya malezi ya vijana Balehe.
Inaweza katokea kwamba hata familia yenyewe ile ina changamoto. Sasa tuna mifumo ya kuhakikisha kwamba wanaoenda kinyume na sheria zetu na maadili zetu wanafanya ukatili wanawajibishwa. Tuna madawati 420 ya polisi, madawati ya kijinsia. Hao wamefundishwa vizuri sana kushughulikia masuala ya kijinsia.
Dr. Dorothy Gwajima ameitaka jamii kutoa ushirikiano hasa katika kutoa taarifa na mienendo ya watoto, lakini pia kutoa taarifa iwapo kama kuna viashiria vya ukatili ili vidhibitiwe haraka. Adam Luhomwa, Star TV, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, turejee kanda ya Ziwa, tuelekee huko mkoani Mara. Serikali mkoani Mara imeiomba Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuanzisha mamlaka maalum ya kudhibiti uvuvi haramu itakayojielekeza katika kukabiliana na tatizo la uharibifu rasilimali za nchi na uharamia ndani ya Ziwa Victoria. Habari zaidi na mwandishi wetu Sadiki Hunga.
Mkuu wa Mkoa Mara Kanali Evans Mtambi ametoa kauli hiyo wakati alipokuwa akiwasilisha taarifa juu ya hali ya ulinzi wa rasilimali za uvuvi na mifugo kwa Waziri wa Uvuvi na Mifugo Bashir Ali Kakurwa.
Tunachokiona ni kama kila mtu ni kama haina mwenyewe hili ziwa na tunajua ni source ya income kubwa sana ikitumika vizuri. Sasa tunalihifadhi vipi? Basi ni sekta mtambuka ndio zinakuja Mara polisi.
Akizungumza baada ya kupokea taarifa hiyo, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Bashiru Ali Kakurwa amemhakikishia mkuu huyo wa mkoa kuwa serikali ipo katika hatua ya mwisho kuanzisha mamlaka hiyo ili kukabiliana na tatizo la uvuvi haramu.
Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imetajwa mamlaka ya usimamizi wa uvuvi. Nadhani uliolizungumza ndio iliyo kwenye ilani, na unakumbuka tumeinadi sana hapa kwa wapiga kura, na nadhani Profesa, hilo andiko liko tayari, linasubiri mchakato wa vikao Cabinet Secretariat, pamoja na maoni mengine madogo madogo ofisini kuiweka sawa ili ipitishwe.
Liko tayari,
Baadhi ya wakazi katika mkoa huu na mbunge wa jimbo la Musoma wanaishukuru serikali kwa namna ambavyo inavyochukua hatua katika kukabiliana na uvuvi haramu.
Basi vizimba viwe sasa vya kila watu wapate vizimba ili tuende tuvue kwenye uvuvi tuvue samaki kwa njia nzuri zaidi.
Sisi kama manispaa ya Musoma tunategemea ziwa pamoja na viwanda, basi kuwe na maeneo maalum ambayo yataweza kutengwa na kulindwa yenye mazalia ya samaki, na ikiwezekana waweze kupandikiza samaki pale.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi yupo mkoani Mara kwa ziara ya kikazi kukagua na kutoa mwelekeo katika sekta hizo ili ziweze kukuza uchumi wa taifa. Sadiki Unga, Star TV, Mara.
Na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu kazi, ajira na mahusiano Deus Sangu ameutaka wakala wa usalama na afya mahala pa kazi OSHA kuweka mifumo madhubuti ambayo itaondoa athari au vihatarishi vya usalama na afya mahala pa kazi ambavyo vimekuwa vikisababisha ajali, magonjwa na vifo.
Waziri Sangu amebainisha hayo wakati alipofanya ziara yake ya kwanza katika taasisi hiyo yenye jukumu ya kulinda nguvu kazi ya taifa, ambapo amesema majukumu ya msingi ya taasisi ya OSHA ni kulinda nguvu kazi ya taifa pamoja na mitaji ya wawekezaji kupitia kutoa ushauri wa kitaalamu na miongozo inayowezesha kudhibiti ajali, magonjwa, vifo pamoja na uharibifu wa mali mahali pa kazi.
Sote tunatambua kuwa kinga ni bora kuliko tiba. Hivyo ni vyema maeneo ya kazi yakawekwa kwenye kipaumbele kuhakikisha mnaweka mifumo madhubuti ambayo mifumo hiyo itaondoa athari au vihatarishi vya usalama na afya mahali pa kazi, ambapo mwisho wa siku hupelekea ajali, magonjwa au hata kifo, ambapo mambo hayo yanaweza akapeleka hasara kubwa kwa jamii, yakayumbisha uchumi wetu na kupelekea kupoteza pato la taifa. Kwa ndugu watumishi,
Waziri Sangu pia amewataka waajiri wote nchini kuhakikisha wanasajili maeneo yao ya kazi OSHA pamoja na kuendelea kutekeleza taratibu mbalimbali za usalama na afya kwa mujibu wa sheria. Lengo ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ya kazi nchini yanakuwa na mifumo madhubuti ya kuwakinga wafanyakazi dhidi ya ajali na magonjwa yatokanayo na kazi.
Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 inakadiriwa uwepo wa maeneo ya kazi takriban 200,000, lakini mpaka sasa nimetaarifiwa kwamba kwenye kanzidata ya OSHA ina maeneo yapatayo 50,000 yaliyokidhi vigezo, hivyo zaidi ya maeneo 150,000 hayajasajiliwa. Sheria ya afya na usalama mahali pa kazi sura 297 ina kifungu cha 16 na cha 17 kinatamka kila mmiliki wa eneo la kazi ikiwemo viwanda kusajili eneo la kazi na kupata leseni, na usajili huu unafanyika ni bure.
Naye mtendaji mkuu wa OSHA Hadija Mwenda amesema wao kama OSHA wako tayari kupokea maelekezo na kutoa ushirikiano kwa serikali ili kuhakikisha wafanyakazi wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni salama na yenye kulinda afya zao kwa kuzingatia taratibu zilizowekwa katika kuzuia ajali na magonjwa yatokanayo na kazi.
Tuko tayari kuwasikiliza, tuko tayari kupokea maelekezo, tuko tayari kutoa ushirikiano ili kuhakikisha kwamba sisi hatui sababu ya nyinyi kutotekeleza majukumu yenu, bali tuwe sababu ya kujivunia kwamba mmepata bahati ya kuingia kwenye hii wizara yenye watu wenye ushirikiano.
Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.
Na polisi mkoani Mwanza imesema itaendelea kusogeza huduma zake karibu na wananchi ili kuwajengea uwezo zaidi wa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ikiwemo uvunjifu wa amani ili watakaobainika waweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Yaani ukipiga ni muda mfupi.
Ni katika mwendelezo wa kutoa elimu ya ulinzi na usalama kwa makundi mbalimbali wakiwemo wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kampasi kuu ya Nyegezi pamoja na maofisa wa usafirishaji. Elimu hiyo imetolewa kwa nyakati tofauti jijini Mwanza na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod William Mtafungwa.
Tunasisitiza utoaji wa taarifa. Hayo hasa ndiyo yanatuleta. Lakini pia kwa kufanya hivi tunaendelea kuboresha na kusisitiza utaratibu wa kusogeza huduma za jeshi la polisi kwa wananchi.
Pamoja na mambo mengine, Kamanda Mtafungwa ametumia jukwaa hili kusisitiza amani kwa wananchi wote.
Jeshi la polisi napenda kuwakumbusha umuhimu wa kutunza amani ya mkoa wa Mwanza. Tafadhali sana, amani ya mkoa wa Mwanza muitunze kwa wivu mkubwa sana, muitunze kwa nguvu kubwa sana, muitunze kwa akili zenu zote.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa maofisa wa usafirishaji mkoa wa Mwanza Mohamed Idi amesema hazina ya maisha ya mwanadamu ni amani na si vinginevyo, na kwa sababu hiyo amewataka maofisa wa usafirishaji wajiepushe na vitendo vya uvunjifu wa amani, badala yake wao mstari wa mbele kuilinda amani kwa wivu mkubwa.
Zungumzia amani ndiyo hazina kubwa ulionayo. Wewe ni kijana, ila ukumbuke una mama, una wadogo zako, kuna wazee, ila kuna wagonjwa. Amani inapopotea, wewe hapa Kishiri unaweza ukawa na nguvu ya kukimbia. Kweli unaweza ukakimbia mpaka Shinyanga kwa mguu? Hatuwezi. Je, utakimbia wewe, mkeo na wadogo zako na mama yako na watu wengine utawaacha? Hawa ndio watu ambao tupo kuwatafutia ili waweze kula. Ninachokuombeni ndugu zanguni, tulinde amani yetu ili wazazi wetu na vizazi vyetu vibaki kuwa safi na salama. Hapo vipi?
Kutoka jijini Mwanza, Respicius Kaiser.
Mtazamaji, katika kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, wanunuzi wa mifugo kwa ajili ya kuchinja wametakiwa kufuata taratibu zinazosimamia biashara ya nyama ili kuhakikisha nyama na mazao yake yanakuwa salama kwa walaji. Twake Vale anafafanua zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na kaimu msajili wa bodi ya nyama John Chasama wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, akisema kuwa katika kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka kumekuwa na matumizi makubwa ya nyama na bidhaa zake, hivyo wadau wametakiwa kufuata sheria za uandaaji katika machinjio na maduka ya nyama.
Machinjio zisizidi uwezo wake wa kuchinja, kwa sababu ukichinja zaidi ya uwezo ndiko kunakopelekea kuchinjia chini na kuharibu ubora wa nyama. Kama una oda nyingi, unataka kuchinja nyama nyingi, tunashauri uongeze shifti za kuchinja kuliko kuongeza idadi katika shifti moja. Huko kunahatarisha kabisa ubora na usalama wa nyama ambayo itazalishwa pale.
Aidha, Chasama amewataka watumiaji wa vitoweo hivyo kujiridhisha kuwa nyama hizo zimekaguliwa na kuuzwa katika sehemu zilizothibitishwa kisheria.
Unapokwenda kwenye bucha yoyote, jiridhishe kama nyama unaoinunua imekaguliwa. Nyama iliyokaguliwa inakuwa imegongwa muhuri, aidha kwenye mguu wa mbele au mguu wa nyuma au kwenye mbavu.
Naye shehe wa wilaya ya Dodoma Sheikh Abdalla Msafiri amezitaka mamlaka husika za biashara hiyo kujiridhisha kabla ya utoaji wa vibali kwa kutembelea maeneo husika ili kuepusha kuchanganywa kwa utoaji wa huduma za nyama kama ilivyo sasa kwa baadhi ya maeneo pembezoni mwa mji.
Ziko sehemu nyingi punguzi, kuna mchanganyiko pia vile vile wa nyama hizo za ng'ombe, samaki, nyama za nguruwe, mchanganyiko huyo pia upo.
Kwa hiyo la kwangu ni wale ambao wanaotoa vibali wao makini, wao wanafika site waangalie, je, mazingira haya yanaweza kweli kukidhi nyama hii kuuzwa katika jamii.
Twaha Kivare, Star TV, Dodoma.
Na huko Tanga, daraja la Mto Pangani ambalo ni kiungo muhimu katika kuunganisha miji ya Bagamoyo, Dar es Salaam, Tanga, Horohoro hadi Mombasa nchini Kenya limefikia asilimia 70 ya utekelezaji wake, ambalo linatarajiwa kuepusha ajali za kivuko kusombwa na maji katika eneo hilo. Bonea Hermani ana taarifa hii.
Ujenzi wa daraja la Mto Pangani ni kati ya miundombinu ya usafirishaji inayotembelewa na Bodi ya Ushauri ya Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS katika mkoa wa Tanga.
Tumekuja kutembelea kuona maendeleo ya mradi huu.
Akizungumza wakati wa ziara hiyo ambayo pia iliufikia ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani, Pangani hadi Bagamoyo, mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya TANROADS Mhandisi Amiri Mcharo amesisitiza umuhimu wa miradi hiyo kwa maendeleo ya mkoa wa Tanga.
Mradi unaenda vizuri, kwa hiyo tumefurahi sana na hii teknoloji mpya ambayo ni ya kusogeza scaffolding kujenga daraja, ni teknoloji mpya. Kwa hiyo tumeiona kwa macho, tumeshuhudia kwa macho na tumeshuhudia kazi inavyokwenda, inaenda vizuri na tunatarajia kwamba mradi utakamilika kwa wakati.
Asilimia 70 zimefikiwa kwenye utekelezaji wa daraja hili. Daraja hili sasa linatarajiwa kukamilika ifikapo mwakani, na ni matarajio ya wengi kwamba baada ya kukamilika daraja hili litakuwa kiungo muhimu sana kwenye masuala ya kiuchumi. Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa wakala wa barabara TANROADS Mhandisi Mohamed Besta amesema wakala wa barabara ataendelea kuwabana wakandarasi ili kuhakikisha miradi yote waliopewa inakamilika kwa wakati uliopangwa na kwa viwango vinavyokubalika.
Ni kuendelea tu kuweka usimamizi kama tulivyoanzisha sasa hivi, usimamizi wa karibu sana wa mkandarasi, lakini vile vile msimamizi mwenyewe wa kampuni ya Beza ili kuweza kufanya kazi kwa kipindi ambacho tumejipangia kwamba kazi ikamilike.
Hapa tulipo, kazi inayofanyika ni kazi ya kuweka tabaka la lami, na mpaka sasa hivi tumeshaweka jumla ya kilomita 8 za tabaka la lami na bado mkandarasi anaendelea na kazi.
Kukamilika kwa miradi hiyo kunatarajiwa kufungua na kuimarisha mawasiliano ya barabara kati ya Tanzania na nchi jirani ya Kenya, hususan kupitia mpaka wa Horohoro, hatua itakayochochea biashara ya mipakani, utalii, uwekezaji na ukuaji wa kiuchumi kwa wananchi. Mbone Herman, Star TV, Tanga.
Na mstahiki meya wa manispaa ya Kibaha Dr. Mawazo Nicas amesema manispaa yake haitakuwa tayari kuwavumilia watendaji wanaosababisha migogoro baina ya wananchi na serikali na hivyo kupelekea chuki kati ya wananchi na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Josephine Mwiswaga ametuandalia taarifa kamili.
Mstahiki Meya Manispaa ya Kibaha Dr. Mawazo Nicas amesema hayo kwenye mkutano wake wa kusikiza kero za wananchi.
Kwa hiyo afisa ardhi huyo kama yuko mbali, jamani, gari yangu imfate aje hapa tumalizane hapa hapa. Wananchi wamechoshwa na vitu hivi, wanataka majibu. Na hata hivyo sisi tuliopewa dhamana ya kukalia viti hivi tusimame tuzungumze habari za watu wasio na sauti. Sasa huyu mama kadhulumiwa kiwanja, amelipia control number, control number imetoka kwa jina lake, amelipia. Leo anaambiwa kiwanja kilienda na nani tena? Tuwezi kuvumilia vitu kama hivi.
Awali akisikiliza kero za wananchi, baadhi ya wananchi nao wakazungumzia changamoto wanazokutana nazo katika sekta ya ardhi.
Nikienda wananipa, wanasema twende tukakupe eneo lingine. Nikienda kwenye eneo lingine nikipewa nafukuzwa. Nikienda eneo lingine nafukuzwa. Nikamwambia mimi narudi kwenye eneo langu lile lile. Eneo langu nataka lile lile.
Fika huko kwa sababu hata ile ndoto ambayo tutapewa hatukupewa. Tukaomba kwanza kuona hatima ya nyumba zetu.
Nyumba ilibomolewa au ipo?
Ipo mpaka sasa hivi.
Shida yako ni nini hasa?
Shida yangu sasa mpaka leo hii nalala leo, sijui kama kesho nitaendelea kuwepo.
Kikasoma kwa jina langu. Sasa hatua ya kupata hati naambiwa hiki kiwanja mwende mkakae na huyo mwenzio, kwa sababu ni sehemu moja hivi, lakini imekatwa kati. Nusu nimeuziwa mimi, nusu kauziwa mwenzangu.
Kwa upande wake, kaimu wa mkurugenzi wa manispaa ya Kibaha Mrisho Abdalla akasema namna ambavyo halmashauri yao imejipanga kuhakikisha kwamba inatatua migogoro ya wananchi, lakini pia akatoa mwongozo kwa wananchi ambao bado wanakabiliwa na migogoro ya ardhi.
Kwa hiyo natoa rai kwa wale wote ambao viwanja vyao viliangukia kwenye taasisi na maeneo mengine waweze kufika pale ofisini waweze kumuona afisa ardhi mteule Bwana Magambo. Changamoto ni moja ya Mheshimiwa Mstahiki Meya, kuna baadhi ya wananchi pia afisa ardhi ameniambia kwamba hawafiki pale ofisini.
Wafiki ili waonyeshwe viwanja vingine ili waweze kupewa.
Nikiripoti kutoka mkoani Pwani ni Josephine Mwaiswaga wa Star TV.
Na mkwingineko, wakazi zaidi ya 10,000 kata ya Ghana, halmashauri ya jiji la Mbeya, wamelalamikia kile walichokiita mfumo bovu wa ukusanyaji wa taka unaotumia mzabuni, wakisema taka hazikusanywi kwa wakati na kuanza kutapakaa ovyo mitaani.
Malalamiko haya yanatolewa hapa katika mkutano wa hadhara ulioitishwa na diwani wa kata hiyo Philemon Mwansasu kwa lengo la kusikiliza na kutatua kero mbalimbali zinazowakabili wakazi wa eneo hilo.
Hizi taka tuna tatizo toka miaka hiyo ya nyuma, inaleta shida, tunatatua hivi, linakuja linagoma, tunaenda nalo hivi. Naomba kwa sababu tayari umeshaingia kule kwenye kitengo, nilikuwa naomba kama inawezekana, chukua tu kama ajenda uingize kule, wangetupitia maguba.
Kuna nyumba ya jirani amechukua bomba lake la maji taka kaja kulichimbia nyuma ya nyumba yangu. Kwa hiyo ile bomba linapofurika watu wanajua kwamba yale maji yanatoka kwangu. Nimeshaliongelea, viongozi wanajua, lakini halijachukuliwa hatua yoyote.
Wanachukua makopo, wanakojolea ndani, wanayafunga, alafu wanayarusha kwangu. Umeona hiyo? Kwa sababu hao watu wenye baa kama hawana choo hawaruhusiwi kufungua baa.
Kwa upande wao, wenye viti wa mitaa mitatu ya kata hiyo wanasema changamoto kubwa inayosababishwa kusuasua kwa huduma ya uzoaji wa taka ni wananchi kutotoa mchango wa shilingi 2,000 kwa kila kaya kwa ajili ya kumlipa mzabuni huyo.
Tunatumia kila njia, lakini watu ni wagumu. Kwa mwezi 2,000 jamani, eh? Na watu wenye nyumba wanaopangisha nyumba, wenye nyumba, hebu wasimamieni wapangaji wetu watoe ada za taka, nao tumetumia hiyo, napo hakuna.
Kwa hiyo nasema ili tumbane wataka, sisi kwenye tuna uwezo wa kumdhibiti wataka. Kila siku ambayo umepanga anaweza akaja kuchukua taka. Sasa tatizo unakuta naye anakodi gari, atakodiji gari na nyinyi hamjamlipa yeye.
Kero ya wenzetu ambao wenye nyumba ndio wanatuzalishia sana kero kubwa za kutuletea watu ambao sio sahihi.
Akizungumza katika mkutano huo, diwani wa kata ya Ghana Philemon Mwansasu amewataka wananchi kuendelea kuiamini serikali na kutumia vikao vya kisheria kuwasilisha changamoto zao badala ya kukaa nazo moyoni.
Usiogope kusema, funguka. Ukifunguka hii amani itaendelea kuwepo, lakini tukiendelea na manunguniko ni kama alichokuwa anasema mjumbe mmoja kwamba kwenye swala la mikopo wanakopeshana mara mbili mbili, lakini mtendaji hapa anatuambia hakuna aliyekopeshwa mara mbili. Sasa kwa hiyo ukiwa na shaka yoyote, mimi nikuombe usizalishe tatizo kwenye jamii.
Laurent Simkonda, Star TV, Mbeya.
Namna watoto wenye umri wa miaka 6 hadi 8 wapo katika hatari ya kukumbwa na magonjwa ya ukosefu wa lishe kutokana na jamii na miongozo mbalimbali kulisahau kundi hilo na kuwekeza zaidi kwa wenye umri chini ya miaka 5. Beatrice Gerard na undani wa habari hii.
Afisa lishe halmashauri Arusha Rose Mauya anabainisha kuwa miongozo mbalimbali imetoa kipaumbele kwa mtoto mwenye umri wa chini ya miaka 5 na kulisahau kundi hilo, msisitizo ukiwa kwa wazazi kuchangia chakula shuleni ili kupata uhakika wa chakula kwa kundi hilo.
Rai yangu kwa wazazi, tuwe tunachangia chakula kwa watoto ili watoto wanapokuwa shuleni wapate chakula, na wakiwa nyumbani pia tuwalishe. Tumesema kwamba kundi letu hili tumelisahau, lakini huyu mtoto anahitaji milo zaidi ya milo 3.
Meneja miradi kutoka shirika la Dyslexia Tanzania Isape Mwasioke linalojishughulisha na masuala ya afya na elimu anaeleza kuwa kukosekana kwa takwimu za hali ya lishe kwa watoto wenye umri wa miaka 6 hadi 8 ni tatizo linalopaswa kufanyiwa kazi kwa pamoja kati ya serikali na wadau ili kupatiwa ufumbuzi.
Tunaona kama kuna ombwe au kuna gap kwenye suala zima la takwimu, lakini serikali yetu inafanya kazi nzuri sana kuweza kutengeneza sera ambazo utekelezaji wake unaweza pia ukasaidiwa na mashirika yasiyo ya kiserikali kama sisi. Kwa hiyo ningetoa wito kwa mashirika yasiyo ya kiserikali kuweza kuhakikisha wanawekeza zaidi katika utafiti au research.
Nao baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha wanaeleza kutolitilia mkazo kundi hilo, wakiamini kuwa wamekuwa wakubwa.
Elimu itolewe zaidi kwa vijana, wazazi pia na watoto juu ya
Swala zima la lishe.
Wazazi katika upande wa lishe kuanzia miaka 6 mpaka miaka 8, naweza nikasema kwa upande wangu ni kama nimeachwa nyuma kwenye hili. Ni kikubwa mimi nilipokuwa najua kuhusiana na lishe ni mtoto wa miaka 0 mpaka miaka 5. Hapo ndipo wazazi wengi tumekuwa tunakazania kuhusiana na lishe.
Kwa mujibu wa sera ya mtoto ya mwaka 2019 inatoa mwongozo kuwa mtoto ni mwenye umri wa chini ya miaka 8 na stahiki zake ikiwemo lishe ili kufikia ukuaji timilifu. Pamoja na hili pia ni utekelezaji wa mpango jumuishi wa malezi, makuzi na maendeleo awali ya mtoto, yaani PGT MAM. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.
Na mtazamaji, taarifa yake Beatrice Gerald inatupeleka mapumziko mafupi. Tutakaporejea hapo tutakuwa ni saa wa jicho letu mkoani. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Una kifurushi cha nyota, una kifurushi cha mambo, wale wa Uhuru pia, Bibi Smart na Super, welipa kifurushi chako cha mwezi.
Msimu huu wa sikukuu tumewaletea tena Star Times, tunakuambiaje? Lipa tukubusti zaidi. Ewe mteja wa antena, lipia nyota kwa shilingi 11,000 kwa mwezi mzima, tukubusti kwenda mambo mwezi mzima bure, na ukilipia mambo kwa shilingi 17,000 tutakuboost kwenda Uhuru bure, huku ukilipia Uhuru kwa shilingi 23,000 utabustiwa siku 5 zaidi bure. Ewe mteja wa Dish, lipia nyota kwa shilingi 11,500 kwa mwezi, tutakuboost mpaka Smart mwezi mzima bure, na ukilipia Smart kwa shilingi 23,000 tutakuboost kwenda Super bure, huku ukilipia Super kwa shilingi 38,000 utabustiwa siku 5 zaidi bure. Star Times, lipa tukuboost zaidi.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app, lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi, tofauti na mwanzo.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kubaki nasi. Karibu, huu ni wasaa wa jicho letu mkoani. Serikali imewataka wafanyabiashara wa usafirishaji wa mifugo ndani na nje nchi wilayani Sikonge mkoani Tabora kufuata sheria, kanuni na taratibu za kusafirisha mifugo hiyo kwa kuwa na vibali kutoka mamlaka husika ili mifugo ihakikishiwe afya yake kabla ya kusafirishwa, kuepuka kusambaa kwa magonjwa na ukwepaji wa ushuru. Mwandishi wetu Sunday Kabaye ana taarifa kamili.
Elimu hiyo ya usafirishaji wa mifugo kwenda kwenye masoko mbalimbali imetolewa kwenye mnada wa mifugo wilayani Sikonge. Daktari wa mifugo kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora, Daktari Robert Machibya, na daktari mwandamizi wa mifugo kutoka kituo cha mifugo kanda magharibi, Daktari Eliudi Mtakyoma, wamewataka kuzingatia sheria za usafirishaji wa mifugo.
Faida pia ya kufanya biashara kwa kufuata taratibu, kwa maana kukata vibali, ndugu wafanyabiashara, wafugaji, na kuwapunguzia usumbufu.
Lakini kitu kingine inabidi uwe na hati inayoonyesha kwamba umewajibika kulipa mapato, inaitwa tax clearance, hati ya kuonyesha mfugaji au mfanyabiashara unalipa mapato.
Baadhi ya wafanyabiashara wa mifugo wilayani Sikonge, Sinugani Kadara, Juma Shija na kaimu mkuu wa divisheni ya kilimo na uvuvi wilaya ya Sikonge, Daktari Mauridi Rajabu, wamebainisha umuhimu wa elimu hiyo na utayari wao wa kufuata sheria.
Nimeshukuru serikali imetupa elimu na tumeshaelewa na tutafuatilia hizo mipango ili tuendelee kufanya biashara.
Tunashukuru kujengewa na mnada unaendelea vizuri, kwa sababu sisi tulikuwa tunahangaika kwenye upeupe. Sasa hivi tuko kwenye sehemu nzuri ya kuridhisha serikali, tumeshukuru sana.
Katani kule kuna wataalamu wetu wa mifugo, tutawapa elimu hii ili kwamba wawafundishe wafugaji namna mbalimbali ya kuweza kuwa na sifa ya kujumuika na biashara ya mifugo kihalali.
Kupitia mfumo huu halmashauri itanemeka kupata mapato kupitia leseni, ukataji wa leseni.
Daktari wa mifugo kutoka kituo cha mifugo kanda magharibi, Daktari Peter Doto, ametoa angalizo kwa wafanyabiashara atakayekaidi kufuata maelekezo hayo kuchukuliwa hatua za kisheria.
Wasiofuata utaratibu, sheria ziko wazi, zinasimamiwa na wanapigwa faini kwa wale wanaosafirisha mifugo bila kibali, na wasiofuata utaratibu wanazuiwa kuingia hapa kwenye geti la mnada, kwa maana wanarudishwa nyumbani bila kufanya biashara, kwa sababu mifugo yao haina sifa ya kuingia mnadani, kwa maana ina dalili za magonjwa.
Katika utolewaji wa elimu hii kwa wafanyabiashara wa mifugo ndani na nje ya Tanzania ni kudhibiti mlipuko wa magonjwa ya mifugo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kuhatarisha afya za watumiaji wa mazao hayo ya mifugo. Sande Kabaye, Star TV, Tabora.
Mtazamaji, twende mapumziko mafupi, habari za biashara na uchumi zitafuata. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia. Karibu katika habari za biashara na uchumi. Tuanzie hapa Mwanza ambako mpango wa ugawaji pikipiki kwa maafisa usafirishaji ni njia mojawapo ya kukabiliana na changamoto ya ajira kwa vijana kwa kuwezesha kutumia vifaa hivi kujiajiri wenyewe. Taarifa hii imeandaliwa na Elisha Ndalo na inasomwa studio na Sharifa Suleiman.
Mpango huu wa uwezeshwaji wa bodaboda ulio chini ya Kafiti Foundation ni ahadi aliyoahidi mbunge wa jimbo la Ilemela ndani ya siku 100 kuwapatia vijana zaidi ya 5,000 vifaa kazi ili kukabiliana na changamoto hiyo ya ajira.
Vijana ni waombe, tunza ulichonacho hata kama kidogo. Pikipiki hiyo kwa mwaka mmoja utarudisha. Mwenyekiti amesema tunajuana vizuri, punguzeni kona kona, lakini pia punguzeni kupakia bure abiria. Mmenielewa?
Ila hii ni salamu kwenda kwa watu wote waendesha pikipiki ndani ya mkoa wa Mwanza. Hatutatumika na watu wasiojua thamani yetu.
Na wewe ulisema kupitia taasisi yako ya Kafiti Foundation swala la dhamana utaweza kuliweka vizuri, na kwa kweli sisi wenyewe tumeona.
Mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda. Msisitizo wake ni kuona vijana wanakuwa waaminifu juu ya bodaboda hizo zinazowataka kuzilipa kila siku 2,000 ikiwa ni mkopo wa riba nafuu.
Watu wetu wengi leo si waaminifu, si waadilifu. Leo nasema Kafiti kwamba mtu apeleke shilingi 2,000 kwa siku. Wakina mama wengi wanaweza, lakini hao vijana wengi hawawezi. Kwa hiyo baadaye utaanza kuwatafuta hao. Uko wapi bwana? Hujaonekana wiki ya pili leo. Uko wapi? Amezima na simu.
Mbali na kugawa vifaa hivyo kwa vijana, mbunge wa Ilemela Kafiti William ahadi yake ni kuona kila mmoja anajipata ndani ya jimbo hilo ikiwemo mamalishe.
Nimemaliza la bodaboda nafuata la mamalishe, lakini ambalo jambo linaloendelea ni la vijana ambao ni graduate, kwa maana wenye degree, wenye diploma, wenye cheti na mafunzo mbalimbali kutoka VETA. Kundi hili tumeshawaelekeza wapeleke CV zao kwa watendaji wa kata, wapeleke CV zao kwa wenye viti wao serikali za mitaa na ofisi ya mbunge. Tutachambua zile CV kwa mujibu wa kila qualification ya mtu. Kuna ambao tutakao washika kupata ajira, kuna ambao sasa tutakao wapa ujuzi wa ujasiriamali na mafunzo ya ufundi stadi.
Mpango wa taasisi ya Kafiti Foundation kila baada ya miezi 6 atakabidhi bodaboda 100 kwa vijana wa jimbo la Ilemela.
Namna wakulima wilayani Igunga mkoani Tabora wamekumbusha kuzingatia kanuni bora za kilimo ili kuongeza tija. Robert Kakwesi na taarifa hii.
Kauli hiyo imetolewa na kaimu msajili wa bodi ya nyama John Chasama wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, akisema kuwa katika kuelekea sikukuu
Matrekta madogo maarufu kama pawatila ambazo zimenunuliwa na wakulima wakiwa na lengo la kuboresha kilimo chao kuwa chenye tija kwa kulima kwa muda mfupi.
Pamoja na kuondokana na zana za kizamani, wakulima hao wanakumbushwa kuwa pamoja na kutumia zana za kisasa, bado kilimo kinataka kanuni zake zifuatwe.
Muende mkalime kilimo kinachozingatia zile kanuni bora za kilimo. Tusilime ili mradi tu. Kilimo kina kanuni zake, kuanzia kuandaa shamba hadi kwenda kuvuna na kuhifadhi. Tufate taratibu zote zile, tupande mashamba yetu kwa nafasi zinazoshauriwa kwa kila zao, tung'ole kwa wakati, tupalilie kwa wakati.
Kilimo cha kisasa tumeacha kulimia ng'ombe, punda, tulikuwa tunalima kwa mikono kipindi kingine. Sasa hivi pawatila hizi hapa.
Uongozi wa Jumuiya ya Hisa na Maendeleo Igunga JUHIMAI, ambao unawaratibu wakulima hao, unatoa elimu kuachana na kilimo cha kizamani.
Kazi yetu ni kuwafundisha wakulima umuhimu wa kuondokana na dhana ya kilimo cha mazoea, kilimo cha mila, kilimo cha kawaida. Kulingana na hali ya hewa tunatakiwa tuwe na mabadiliko, twende na wakati uliopo. Kwa hiyo katika elimu hiyo EFTA wametoa mikopo mingi. EFTA wametoa kwenye matrekta. Ndani ya wilaya hii kuna watu wanamiliki trekta kupitia EFTA, lakini pawatila ziko za kutosha kupitia EFTA.
Wakulima wana matarajio makubwa kwa zana hizo.
Kwa sasa zitakuwa zimeongeza tija, maana tunategemea kulima maeneo makubwa na uzalishaji utakuwa mkubwa, hasa katika wilaya yetu ya Igunga, mkoa wa Tabora.
Mimi katika maisha yangu nimehangaika sana kipindi cha nyuma. Nilikuwa natumia ekari moja kulima kwa siku 4 kwa kutumia ng'ombe. Lakini leo namshukuru Mungu nimepata hizi Kubota, kwa sababu Kubota kwa siku inaweza kulima hata ekari 5 na kuendelea.
Jumuiya ya Hisa na Maendeleo Igunga JUHIMAI, mbali ya kuhamasisha matumizi ya zana za kisasa za kilimo, pia inawaunganisha wakulima na taasisi za fedha. Robert Kakwesi, Star TV, Tabora.
Asante sana Robert Kakwesi kwa kutuhitimishia habari za biashara na uchumi. Twende mapumziko mafupi mtazamaji, tutakaporejea tutakuletea habari za mataifa mbalimbali. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Karibu katika habari za kimataifa. Wawakilishi wa Marekani na Ukraine wamesema mazungumzo ya kujaribu kuvimaliza vita vya Ukraine yaliyofanyika mjini Miami nchini Marekani yalikuwa na tija. Charles Machugu ametuandalia undani wa habari za kimataifa.
Katika ujumbe uliochapishwa kwenye mtandao wa X, mwakilishi wa Marekani Steve Witkoff na mwenzake wa Ukraine Rustem Umerov wameyataja mazungumzo yaliyofanyika mwishoni mwa juma mjini Miami, Marekani kuwa yenye kujenga, lakini hakuna upande uliotangaza mafanikio yoyote makubwa yaliyopatikana. Mazungumzo ya Miami ilikuwa ni mwendelezo wa mashauriano yaliyofanyika mjini Berlin zaidi ya wiki moja iliyopita. Ulaya imekuwa na wasiwasi tangu Marekani ilipochapisha nyaraka zake zenye vipengele 28 vya kumaliza vita na kuishinikiza Ukraine ivikubali haraka iwezekanavyo. Wakati mazungumzo yakiendelea, hali kwenye uwanja wa vita bado ni mbaya. Ukraine imefanya shambulizi la drone kwenye jimbo la Krasnodar kusini mwa Urusi na kuharibu meli mbili pamoja na maeneo mawili ya kuegesha vyombo vya majini. Pia nchini Urusi, afisa mkuu wa jeshi ameuawa katika shambulio linaloshukiwa kuwa ni bomu la kutegwa kwenye gari mjini Moscow. Luteni Jenerali Fanil Sarvarov alifariki wakati gari lake lilipolipuka katika wilaya ya Yasenero mjini humo. Tukiangazia Venezuela, Marekani imesema kuwa inafuatilia kwa lengo la kuikamata meli nyingine ya mafuta inayodai kutumiwa na serikali ya Venezuela kukwepa vikwazo vya biashara vya mafuta vilivyowekwa na Washington. Walinzi wa pwani ya Marekani wanasema meli hiyo inayosafiri kwenye bahari ya Karibia inapeperusha bendera ya uongo na ni miongoni mwa meli za mafuta zilizo chini ya vikwazo vya Marekani. Iwapo wataikamata, hiyo itakuwa ni meli ya tatu yenye mafungamano na biashara ya mafuta ya Venezuela, taifa ambalo Washington inalituhumu kufadhili biashara ya dawa za kulevya.
Jana Jumapili, walinzi hao wa pwani waliikamata meli nyingine wanayoituhumu kusafirisha mafuta ya Venezuela, ikiwa ni wiki mbili tangu walipoizuia meli nyingine. Serikali ya Rais Nicolas Maduro wa Venezuela imetaja kuwa ni wizi na uharamia wa kimataifa. Kwingineko, viongozi kutoka Mali, Burkina Faso na Niger wanakutana ili kuboresha usalama na uratibu wa kiuchumi baada ya kujitenga na shirikisho lao la kikanda ECOWAS. Muungano wa Mataifa ya Sahel iliundwa rasmi mnamo mwaka 2023 kama muungano baada ya nchi hizo tatu kuondoka katika kambi ya kikanda ya Afrika Magharibi ECOWAS, wakishutumu ECOWAS kwa kuathiriwa na mataifa ya kigeni na kutokuheshimu uhuru wao. Usalama ni lengo jingine kuu la mkutano huo. Mali, Burkina Faso na Niger zinakabiliwa na vitisho vikali kutoka kwa vikundi vyenye silaha za ugaidi. Katika kukabiliana na hali hiyo, nchi hizo tatu zinajenga mkakati wa pamoja wa ulinzi. Kilele cha mkutano huu wa mwaka kinatarajiwa kuangazia lengo la CSS la kuimarisha ushirikiano miongoni mwa wanachama wake na uhuru zaidi kutokana na ushawishi wa kigeni. Na sasa tuweke nukta kubwa katika habari hii. Mawaziri wa mambo ya nje wa Thailand na Cambodia wanahudhuria mazungumzo yao ya kwanza ya ana kwa ana tangu mapigano mapya yalipoanza wiki mbili zilizopita. Waziri wa mambo ya nje wa Thailand, Sihasak Phuangketkeow, akiwa mjini Kuala Lumpur, amesema majadiliano hayo yatafanyika katika mfumo wa kamati iliyopo pamoja na mipaka ya JBC. Hii ni sehemu ya juhudi mpya za kidiplomasia za kuukomesha mzozo huo wa mpaka. Tangu sasa mapigano hayo yamewaua watu wasiopungua 60 na kuwafukuza watu wapatao 800,000 pande zote mbili. Nchi hizo mbili zinashutumiana zenyewe kwa zenyewe kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano waliyosaini Oktoba.
Mtazamaji, nitakaporejea hapa tutakuwa tukidunda dunda na kuteleza katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Tafadhali usibadili kituo.
This is AFCON, my friend. Everything is a competition. Everything.
Jiunge na familia ya SuperSport kwenye michuano ya AFCON Morocco 2025. Mechi zote zinapatikana ndani ya DStv kupitia kifurushi cha Bomba. Kulipia piga nyota 150 nyota 53 alama ya reli.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa shabiki wetu nambari moja. Hizi ni habari za michezo na burudani. Tuanzie hapa Mwanza. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amesema serikali itashirikiana na waandaaji wa mashindano ya soka ya Rolling Stone kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati kwa kuyaboresha mashindano hayo kwa lengo la kuwapa fursa wachezaji kuonyesha vipaji vyao na baadaye kuviendeleza. Tupate taarifa zaidi.
Kwenye uwanja wa shule ya sekondari Nsumba wilayani Nyamagana, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda akihitimisha mashindano hayo amesema serikali itafanya kila jitihada mashindano yajayo yawe na ushindani zaidi.
Na sisi tunachoweza kusema ni kwamba mwakani tutakusaidia ili mashindano ya nchi nyingine waweze kuja hapa Mwanza, kwa sababu Mwanza ndiyo kitovu cha nchi ya maziwa makuu. Kwa hiyo watakapofika hapa kutoka Burundi, kutoka Uganda, kutoka Kenya, kutoka nchi jirani ya Rwanda, kwa hiyo mashindano yatakuwa ni mazuri zaidi, lakini pia yatakuwa ni mashindano ya East Africa kweli kweli.
Mtanda amesema miundombinu ya viwanja vya michezo iliyopo katika maeneo mbalimbali inapaswa kutumiwa na wadau wote bila ubaguzi.
Sababu tunakuwa na miundombinu yetu ya serikali, wadau hawa wasaidiwe hiyo miundombinu ili waweze kupunguza gharama za uendeshaji ili faida iweze kutokea. Michezo ni ajira kubwa sana, sio? Tunaona sasa hivi nchi yetu Mhamasiko wa ligi kuu ni mkubwa, ligi daraja la kwanza, ligi ya wanawake, lakini historia inaonyesha mkoa wa Mwanza ni kitovu cha michezo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mkurugenzi wa taasisi ya michezo ya African Sports Youth Park, Hamisi Selemani, ambayo ndiyo imeratibu mashindano ya Rolling Stone mwaka 2025, amesema malengo ya michuano hiyo yamefikiwa kwa kiasi kikubwa na kuahidi kuyaboresha zaidi msimu ujao.
Mtanda ni kwamba ameahidi kutusapoti kwa mwakani aweze kufanyika kwa ukubwa zaidi. Sasa kama mkuu wa mkoa ameahidi kusapoti afanyike kwa ukubwa zaidi, tafasiri yake nini? Tafasiri yake ni kwamba tumefanikiwa msimu huu, lakini msimu ujao tutafanya vizuri zaidi ya msimu huu. Na maana yake ni kwamba kila mwaka yatakuwa yanafanyika mfululizo kwa muda wa miaka 5 katika mkoa wa Mwanza.
Mratibu wa mashindano hayo Mathias Wandiba amesema timu zilizoshiriki zimeonyesha ushindani, huku baadhi ya makocha wakisema mashindano hayo yamewajengea uwezo na ushindani.
Kupitia mashindano haya na uzuri alikuwepo uchaguzi wa TFF ambao ulikuwa unaongozwa na Boniface Pawasa. Mashindano hayo peke yake kila kituo kimeweza kutoa wachezaji wengi. Kwa hiyo wachezaji ambao wameweza kuchaguliwa ni wachezaji zaidi ya 30.
Mashindano nimeona ni mazuri sana na nimeona yametupa motisha. Kwanza yamewapa watoto hamasa kwamba kumbe wanatakiwa waende wakajiandae vizuri.
Wazazi waone kwamba hizi fursa kwa watoto wao, basi watupe fursa kutukubalia watoto wao tuje nao ili waweze kuonyesha uwezo wao katika mashindano kama haya.
Mashindano hayo yaliasisiwa mkoani Arusha na mdau wa michezo Ali Mtumwa mwaka 2000 yamekuwa yakifanyika Arusha, lakini mwaka huu 2025 imefanyika mkoani Mwanza chini ya taasisi ya African Sports Youth Park, yakizishirikisha timu 14 zenye wachezaji walio chini ya umri wa miaka 15, 17 na 20, na washindi wamezawadiwa kombe, jezi na medali. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.
Na mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Nurdin Bilal ameomba mashabiki wa klabu za Simba na Yanga kuunganisha umoja wao kwa kuiunga mkono timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwenye michezo yake ya kimataifa ikiwemo michuano ya mataifa Afrika AFCON 2025 iliyoanza kutimua vumbi Desemba 21 huko Morocco. Bwana Shomari anatupasha.
Taifa Stars iliyopo kundi C na mataifa ya Nigeria, Tunisia na Uganda itatupa karata yake ya kwanza kwa kucheza dhidi ya Nigeria Jumanne hii kwenye uwanja wa Fez huko Morocco. Nurdin maarufu kwa jina la Sheta, mara baada ya mchezo wa mashabiki wa klabu za Simba na Yanga, amesema mashabiki wa klabu hizo wakiungana kuiunga mkono Stars kama wanavyoshabikia timu zao, wataongeza morali kwa wachezaji katika kusaka alama tatu.
Na ndio furaha, umeona kule kumetulia, huku kuna furaha, lakini hii tunasema ni kama bonanza, tusiichukulie serious sana. Userious wetu tuwekeze katika ajenda ya AFCON, kwamba hamasa hii iliyotokea hapa basi iende ikaipe nguvu timu yetu ya taifa katika mashindano ya AFCON.
Wakuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu za Simba na Yanga wamesema lengo la mchezo huo kuwafanya wamoja mashabiki wao na kuondoa tofauti zao limetimia licha mchezo huo kuisha kwa mashabiki wa Yanga kugomea kuendelea kucheza baada ya kufungwa mabao 2-0 katika kipindi cha kwanza.
Wana Simba wanasema hivi ama wanaomba hivi waongezee hata shilingi 1000 tu.
Leo umeona mashabiki wa Simba na Yanga wamekaa pamoja, wamepiga selfie pamoja, wameenjoy football pamoja. Imetukumbusha kwa vilabu hivi ni watani wa jadi. Sisi ni ndugu, sisi ni marafiki, kinachotenganisha dakika 90.
Baadhi ya mashabiki wa klabu hizo wamesema kupitia mchezo huo wameionyesha jamii kuwa upinzani wao unaisha ndani ya dakika 90 za uwanjani pindi zinapokutana timu zao.
Wengi walizania kwamba wataenda kutufunga na hii wahesabu wametufunga mara 7, lakini mwisho wa siku wamekimbia.
Angalia Yanga tumechezesha influencer wao, Kisugu, JB, Mandala wamekoma steward. Watu walikuwa uwanjani hatuwajui hata mmoja.
Sisi tumechezesha wale mashabiki wa Simba wenye uchungu, kana kwamba timu ikifungwa wao wanasikia leo, yani inakuwa inawauma.
Mchezo huo mashabiki wa klabu za Simba na Yanga umeandaliwa kwa ushirikiano wa idara za habari na mawasiliano wa klabu hizo, ukiwa na lengo la kuweka umoja kwa mashabiki hao ili kuiunga mkono Taifa Stars inayoshiriki AFCON ya Morocco pamoja na kuelekea katika mashindano ya AFCON 2028 yatakayoandaliwa kwa pamoja na nchi za Tanzania, Kenya na Uganda. Mbwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.
Hatimaye Simba amemfunga Yanga. Tumalizie na taarifa hii. Wazazi jijini Dar es Salaam wamesema kujitokeza kwa makampuni mbalimbali kuandaa tamasha la michezo kwa watoto kutasaidia kuimarisha uwezo wa kufikiri kwa watoto, ikiwa ni pamoja na kupatikana kwa vipaji. Tupate taarifa zaidi.
Kwenye tamasha la michezo la benki la CRDB, wazazi wamesema mashirikiano na vyama vya michezo nchini yanayo nafasi kubaini vipaji vya watoto kwa kuhakikisha tamasha kwa michezo mbalimbali linaandaliwa na kuwashirikisha wazazi.
Ninachoweza kuambia mashirika mengine katika kuwasaidia watoto waige mfano kwa CRDB, kwa sababu kitu walichokifanya ni kikubwa sana, kinawatia nguvu, kinawatia moyo watoto wazidi kupambana. Kesho na kesho kutwa mtoto atafanya vizuri zaidi kutokana na motisha waliopata leo.
Ambayo leo hii tulikuja hapa kufurahi tu kama wazazi wengine kwenye event ya Kids Holiday Festival, lakini Mungu amekuwa upande wetu, tumeshinda.
Nimeweza kujishindia ada yangu ya mwaka 2026 kwa kupitia tamasha hili la Kids Holiday.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya bima ya CRDB Wilson Mnzava amesema zawadi walizotoa kwenye tamasha hilo zinalenga kuwajenga uwezo watoto kupenda kufanya mazoezi ya michezo mbalimbali yatakayowajenga kiafya.
Sisi tunaamini mtoto tukianza naye tangu mdogo, tukimwelekeza, tukimweleza mambo ya financial literacy na uelewa wa kifedha, mtoto huyu atakuwa ni balozi mzuri kwa kuanzia katika maisha yake yeye mwenyewe na maisha ya jamii na maisha ya nchi kwa ujumla.
Tamasha hili ni endelevu na linalenga kwenda katika mikoa mbalimbali na kuendelea kutoa fursa kwa watoto kukuza vipaji vyao, lakini pia kujishindia nafasi mbalimbali katika jamii na kuwajenga vizuri.
Zawadi mbalimbali zimetolewa kwa washindi, ambapo tamasha jingine linatarajiwa kufanyika Desemba 27 mwaka huu mkoani Kilimanjaro. Bwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.